Sana kumshukuru Steve ambaye ameweza kuorganize everything. Ya pili, ningependa sana kumshukuru mratibu mwenzangu Fatuma Mwamba ambaye ni co-founder wa Master Tanzania, amenisaidia sana. Alafu la tatu ni kwamba yani na confidence ya kuja Tanzania. Confidence ya kwanza ni nikitaja tu natoka Tanzania, wenzangu wanasema Magufuli? Are you coming Magufuli? Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo pia imenisukuma kufanya vitu ambavyo nafanya. At the same time na Makonda pia. Huyu Makonda is his son. Yani kazi ambayo wanafanya nzuri na tufanya sisi tuwe na moyo wa kuja kufanya vitu vingine hapa Tanzania. Mimi niliona kama press mwezi mmoja uliopita mlifanya pale Leaders, na alikuwa Makonda ndiye alikuwa anazungumza. Alisema kwamba mtu yoyote mwenye project kama anayo, njoo, njoo sisi tutakusaidia. Hiyo na mimi ikanipa nguvu. Mimi nilikuwa nafanya Miss Tanzania USA, ikanipa nguvu sasa ya kufanya Master Tanzania. Ehe.
Na how proud you are sasa, tunaelekea kwenye Master Tanzania Africa na tayari maandalizi yameshafanyika huku, kuna vijana wameshaandaliwa na nini.
Sana sana vijana wameshaandaliwa, wako tayari na tunahitaji wengine zaidi. Mjitokeze kwa sababu mimi sitaki kuharibu uhondo bwana. Uhondo tukutane Jumamosi kwenye press conference, sasa ndio nitatoa cheche sasa.
Sawa, ni kwa namna gani pia Master Africa kwa upande wako Tanzania itasaidia vijana wetu pia kusogea kufika mbali zaidi?
Sasa ndio nasemaje? Sitaki kutoa ule umbea cheche cheche, tusubiri Jumamosi bwana. Ehe, hapo ndio mtakuja kuona nimekuja na zawadi kidogo, tutaangalia Jumamosi, tutaongea Jumamosi, kila mtu atafurahi.
Sawa sawa. Master Africa Tanzania, na waambie Tanzania basi umeshafika mjini na wajiandae, wajipange.
Watanzania wenzangu, mimi kweli nimesahau kidogo kutaja jina langu. Naitwa Mawini Kesi. Mimi ni Mtanzania lakini naishi Marekani. Nimeona tumwapendelea sana wasichana na wavulana pia. Kiingiacho mjini si haramu bwana, alisemaga nani? Rais Mwinyi. Sasa nchi zote zinafanya Master Tanzania, kwa nini sio sisi? Na vipaji vya vijana ukivigundua mapema ndio mambo ndio tunafanikiwa. Umeona? Sasa hivi hebu fumbeni macho. Kuna mtu yoyote ambaye ni Mtanzania Hollywood? Semeni ukweli, yupo? Sasa atakuwepo sasa.